Shetani ako katika mbio, anajua ile kazi alifanya usiku na mchana imechelewa kufika. Kwa hivyo wewe ulio na wokovu usikilie sana, usicho ukanyang'anywe ukapewa tiketi sio ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Turudi katika maandiko ya Zaburi 77. 77 mstari wa kwanza mpaka wa mwisho. Kristo ainuliwe. Ni wakati kila mtu anatangaza njia zake na msimamo wake, kwa sababu shetani hajafurahia akiona ukali na afya na ukali mzima. Hako katika bio ili kutafuta wafuasi wake, lakini lila ameona ya kwamba Bwana amekupigania, amenipigania, amestuka sana, lakini jua ya kwamba hajachoka. Na wewe unaomtumainia Bwana usichoke, kaza mbio, itisa uvumilivu, kaa katika neno, kaa katika kusali usiku na mchana, ili Bwana akuinue mahali umesikia umepungukiwa. Kwa hivyo Mkristo, wakati unaosikia umepungukiwa ni wakati Kristo anaenda kuonekana katika maisha yako. Inaweza kuwa umeomba sana uchaona jawabu, ifike wakati umeona ili urudi nyuma. Sasa unataka kurudi nyuma kwa sababu yeye Yesu Kristo ni mwaminifu, yeye ukucha wakati wake. Hachelewi wala kirakisi, anakucha siku yake na dakika yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nawahimiza ya kwamba wapendwa, kile ulicho nacho usichokapoteze. Simama katika imani, simama katika neno, simama katika maombi. Bwana akuinue na akukumbuke. Ichalisi ni mapito aina gani umepita, ichalisi ni magonjwa aina gani umepitia, ichalisi ni majaribio gani umepitia, lakini mkumbuke huyu Yesu Kristo, vile Daudi alisema ya kwamba yeye anafurahia akikaa katika hema la Bwana. Haleluya. Kwa hivyo furahini nyinyi nyote mkikaa katika hema la Bwana, kwa sababu yeye ukucha wakati ufaro. Usicho ukapungukiwa na imani, uone ya kwamba umekaa uchaona chawapu, lakini simama katika neno na kaa katika maombi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani yeye ako katika mbio kutafuta mioyo yetu, kutafuta roho yako ndiye apate kuishusha. Kwa hivyo yeye Yesu Kristo amesimama pale katika kiti yake enzi kutetea mwenye atakaye kumtetea. Kwa hivyo tetea huyo Yesu Kristo na yeye atakutetea. Mkaa katika neno lake ukitafakari, na ili neno lake likue la baraka katika maisha yako. Muite usiku na mchana, usiangalie nyuma wale kando, muite yeye peke yake. Yeye hakika ataitika. Kwa hivyo ni vyema tuache kazi ya ubatili tumrudie Bwana. Yeye ako mahali pale anangojea kwa wale wanaweza kutubu na kumuita. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni ujumbe, wacha nirudi katika maandiko. Tunasoma katika maandiko jinsi Bwana vile matendo ya makuu ya Mungu yalipokuwa yameinuliwa katika watumishi wake. Daudi yeye akakaa akaona anastahili kusifiwa huyu Yesu Kristo kwa sababu alimshindania mengi. Wewe angalia yeye amekushindania nini katika maisha yako. Wewe na mimi sio tulio wema mbele ya Bwana, na kuna wale wamelazwa vitandani, kuna wale wako hospitali mbalimbali wanaungua, wanataka matibabu lakini magonjwa hayaonekani, lakini wewe ungali hai, utamtendea nini Bwana? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona ya kwamba Daudi yeye akasema kwa ajili ya matendo ya Mungu makubwa, yeye atazidi kumuinua usiku na mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kiamuka asubuhi na kunywa unalala, lakini kuna wale hata hawakunywe hiyo maji. Yeye wanakaa wakiongojea waende huku na huko ndio ndiposa wapate. Mshukuru Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Nimempasia Mungu sauti yangu, naam nimempasia Mungu naye atanisikiliza. Siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana, mkono wangu ulinyoshwa usiku au kulegea, nafsi yangu ilikataa kufarijika. Nilipotaka kumkumbuka Mungu nalifadhaika. Nilipotaka kutafakari roho yangu ilizima. Ulisisika kobe za macho yangu zinifunike, naliona masaka nisiweze kunena.
0750.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Haya ni mambo yale makubwa Bwana alipotenda kwa Daudi mwana wa Jese. Wakati alipokuwa na shida alimuita Bwana, akasema, "E Bwana, nikupase sauti ya aina gani? Nikufanyie nini kwa yote?" Wakati alipokuwa katika shida alimuita usiku na mchana. Alijaribu kusimia lakini hakuweza kwa sababu ile uchumbe ilikuwa katika moyoni mwake. Bwana Yesu apewe sifa. Naenda kwa wewe urari unahangaika usiku na mchana. Unahangaika kwa chini, labda uko na magonjwa, unahangaika labda umekosa fedha ya kulipa nyumba, umehangaika kwa chini mtoto hajapata karo ya kurudi ama kuendelea katika masomo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maandiko yatuambia kwamba Daudi yeye akasema yeye alitaka kusimia, lakini Bwana akamsikilia kobo yake kusimia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukikaa katika tumaini ya Yesu Kristo, ukikaa katika neno, yeye hatakutema kamwe. Anasema anayemwamini na kumuita usiku na mchana hatamwachilia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunahimishwa ya kwamba katika maandiko tukae tukisali, tukae tukiomba, tukae tukimwamini huyo Yesu Kristo, usiche ukawe na miungu mingine ili yeye aliyekuumba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo tumutafakari huyo Yesu Kristo, uone makubwa yale ametenda katika maisha yako, uone kila aliyofanya katika maisha yako, umwambie na kutegemea usiku na mchana. Yeye ana gharama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Yeye kuja kukomboa hana gharama yoyote, lakini wewe lazima mtafute. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kwa nini yeye hana gharama kuja kwako? Yeye lazima mtafute, kwa sababu kuna jehanamu na paradiso. Kuna jehanamu kwa wale wanaoingia wasiotii neno la Bwana, na kuna paradiso wale wanaoamini na kushika neno lake watakapoingia mahali pale. Ndio nasema ya kwamba yeye hana gharama ya kuja kwako, lakini wewe uko na gharama ya kumwendea huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Lazima muabudu katika roho yake na ukweli, sio tafadhali. Lazima muendee ya kwamba utamwendea tena, uiname katika maombi yako ya kwamba ni wakati wa mwisho unaenda kutegemea huyu Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo yeye kuja kwetu hana gharama, lakini kwenda kwake tuko na gharama. Labda tumtafute na kilio. Kilio katika rohoni mwetu, tuguswe ya kwamba hatutaguswa tena. Tumwendee huyu Yesu Kristo peke yake, tutende yaliyo haki na mema. Ndio naona ya kwamba yeye akasema alimtafuta usiku na mchana hakulala. Ni sauti gani anaweza kumpasia huyu Mungu wake? Haleluya. Kwa hivyo huyu Daudi alimtukuza jinsi vile alipomtendea. Wewe Bwana amekutendea, labda ulikuwa na shida mingi, ulikuwa mgonjwa, ulikuwa una kazi, ulikuwa una watoto, hukukuwa na kitu, ana mahali pa kuishi, lakini Bwana amekutendea. Ni sauti gani utakapompasia? Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia Daudi alijaribu kusimia lakini hakuweza. Alikaa katika hali ya kumwabudu. Na sisi wa Kristo tukae katika hali ya kumcha Bwana na kumwabudu. Tujue kwamba yeye ndio tegemeo na kimbilio katika maisha yetu. Tumuone yeye, tusione mtu yoyote. Kwa sababu kila wakati napenda kusema ya kwamba sauti ya mwanadamu itakupoteza. Kaa katika mguso wa Bwana. Unajua unataka Bwana akutendee nini? Na katika kumtendea wewe utamwendea vipi ndiye yeye akutendee? Kwa sababu kucha kwetu yeye sio gharama, lakini kwenda kwake kuna gharama. Labda mtafute, lazima ukae ukisali usiku na mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Daudi akanena mstari wa 4 akasema, alisisika kobe za macho yangu sisi kufubike, naliona mashaka nisiweze kunena. Bwana Yesu apewe sifa. Alitamani kufanya nini? Kuficha uso wako kutoka kwa Bwana, kusima macho yake asije akaona yale makubwa, lakini Bwana alimsikilia hakuweza kuyafunga. Lazima apitie aone jinsi yalivyo, lakini sio jinsi yeye anataka. Kwa hivyo wacha Bwana akutendee vile yeye anataka, lakini usitake atende vile wewe unataka. Haleluya. 5. Nalifikiri habari za siku ya kale, miaka ya zamani nilizopita, nakumbuka wimbo wangu usiku.
Na wasa moyoni mwangu, roho yangu ikatafute. Je, Bwana atautupa milele na milele? Hatutatenda fadhili tena kabisa. Daudi akanena akasema, alitafakari zile nyumba alikuwa anamuimbia usiku na mchana, lakini ikuweza kutimia vile yeye alikuwa anataka. Akanena akawasa moyoni mwake, Bwana atatenda nini kwake? Sijui wewe ukilala amkapo na wasa nini? Ili umtafakari huyu Yesu Kristo usiku na mchana, badala ya kutafakari maovu juu ya jirani yako, badala ya kutafakari maovu juu ya ndugu yako, badala ya kutafakari maovu juu ya ngo yako, badala ya kutafakari maovu juu ya kazini yako, vile utaweza kufunga baraka zake. Lakini Daudi akasema yeye alikaa akitafakari zile nyimbo alipomwimbia Yesu Kristo. Alitafakari akaona ya kwamba, akanena akasema itakuache. Kwa hivyo ndio tunaambiwa katika maandiko ya Mhubiri ya kwamba tuache ufadhili. Upatili tuweke mbali, tumwendee huyu Yesu Kristo. Tuwase yaliyo mema. Kwa sababu malaika wa Bwana wako nazi, wanapeleka ripoti kila siku. Leo yule ameenda hache, leo choni amefanya nini? Kwa hivyo wacha mafikira saitu sipate kibali machoni ya Bwana. Yeye alikuwa anatafakari jinsi anaweza kukaa katika Kristo. Wewe unatafakari jinsi labda unaweza kumwangamiza mwenzako asiendelee katika kazi yako naye. Unatafakari vile unaweza kumtoa katika ile cheo, na ukimtoa uweze ukakaa katika ile cheo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo anakaa katika ile cheo kwa sababu ile elimu ako naye. Na wewe hata utafika nusu ya elimu, lakini kwa sababu ya wivu wewe unataka kumwangamiza atoke. Furaha yako ni hiyo na itakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Lakini yeye akasema yeye anakumbuka wimbo wangu usiku, na wasa moyoni mwangu roho yangu ikatafute. Je, Bwana atatupa milele na milele? Atatutenda fadhili tena kabisa? Atatenda yaliyo mema. Yeye alikuwa anakaa akiwaza juu ya Yesu Kristo. Yeye alikuwa anakaa akiwaza jinsi yale makubwa amemtendea. Lakini unaona ya kwamba kama kisasi hichi kinawaza vile anaangamiza jirani yake, kusongoza mpaka kumumaliza ache ile samba, na hiyo samba wengi wamekufa kwa ajili ya hiyo samba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo chochote sisi wa Kristo unaofanya kiweke mbele ya Bwana, usiche ukahukumiwa, usiche ukalaaniwe. Wengi wamepokea laana kwa sababu wamejitakia laana. Wengi baraka zao zimezuiliwa kwa sababu wakienda kinyume cha Bwana. Hawatendi vile yeye Yesu Kristo anataka, wanatenda vile wanaongozwa na roho zao chafu. Kuna roho mtaka kitu, kuna roho chafu na kuna roho ya Yesu Kristo. Kwa hivyo chochote unaofanya weka mbele ya Bwana. Mwambie nisiche nikatenda yaliyo maovu nikifikiri natenda yaliyo mema. Na chombo niliyotenda ikufurahishe isije ikanitenge mbali nawe. Kwa hivyo chochote mpendo unaotendea mwenzako, kaa chini ufikirie sana. Usije ukatenda kwa ajili ya kufurahisha mwenzako, usije ukatenda kwa ajili ya kufurahisha yule mlio karibu na yeye, lakini tenda ili kumuinua Yesu Kristo akiwa katika kiti yake enzi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukitenda yaliyo mema mbele ya Yesu Kristo, ataukumbuka wakati wa hatari, hataukumbuka wakati wa magonjwa, hataukumbuka wakati wa fitina kazini, hataukumbuka kila mahali unaenda uko na mitego, utaruka ile mitego, utakula sumu lakini itakudhuru. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiangalia vizuri mapua yetu iko wapi? Wewe ukiondoa mwenzako ulimwengu utapaki ukifanya nini? Utareplace ile nafasi yake. Hey, tutafakari kabla hujafanya kitu, fikiria sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Kuna mama alikuwa kijiji fulani, alikuwa anahangaisha watu. Nataka niwalete karibu na neno. Huyo mama alikuwa tu akiona yule ameinuka anamtoa. Akiona ile familia inainuka anamtoa. Lakini wacha siku yake ifike. Bwana Yesu apewe sifa. Na yale maombi yaliyoombwa, Bwana alishuka na akasikia. Kuna jambo unaweza kufanya, unahangaisha watu, ulimwengu, mahali huko kazini, mahali huko katika kijijini, mahali popote huko, lakini Bwana akasirike nawe.
Akutume kwa mtu wake, yeye akiinua mkono hivi, kuisha mambo yako. Kwa sababu umehangaiza watu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Katika mtaa unaokaa watu wanaungua, wanalia, hawatoki mahospitali. Wanalia, wanaenda wakirudi, pesa wanafanyia inaenda hospitali iwasaidie. Hiyo ndio furaha ya mwanadamu aliyokaa katika giza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Chochote unaofanya fikiria. Na hii jambo nafanyia nani? Na hii jambo nikienda nikifanya iko na haki ama iko vipi? Usije ukatende baadaye ukae ukilio. Mama alihangaisha watu katika kijiji. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Bwana akakasirika naye. Ikafika wakati anaenda kuhangaisha wengine, inarudi kwa nyumba, inamaliza. Akienda kuhangaisha ni akapaki bila mtoto. Akapaki bila nani? Baada ya kupaki bila mtoto, baadaye akalia akasema anahitaji maombi. Akapepa manyungu, akapepa manyoka kuipeleka katika kanisa ndio ombewe. Hiyo usifikiri kuacha ni mchezo. Lazima gharama itumiwe. Kucha wa Yesu Kristo kwake hakuna gharama. Lakini kucha kwenda kwake lazima umtafute. Kwa sababu kuna chana mna paradiso. Yeye apembelezi, yeye anasema kucha kwako vile ulivyo. Lakini kabla cha kucha amwe ndani yako, unaenda kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Mama alilia mwisho aliangamiza hiyo yote. Ikaisha, akapaki, mwisho akaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo chochote mwanadamu unaofanya, unaofanyia jirani yako, unayofanyia ndugu yako, unayefanyia dada yako, unayefanyia mtu yoyote aliyo karibu na wewe, tafakari kabla hujafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Fikiria sana kabla hujafanya. Inaweza kuwa umesumbua watu kazini, ukisema wewe utabaki, wewe utafanya hivi na hivi, hiyo ndio furaha yao. Lakini katika ile mashini anaendesha uwezi ukaendesha. Katika ile ofisi yako nayo uwezi ukaenda ukakaa ufanye hiyo kazi. Lakini unataka kuona hata ukipewa hiyo kampuni mzima uwezi ukafanya kazi. Katika kichichio unahangaisha wengi. Hata ukisimama uambiwe ondoa, kuongea speech moja uwezi ukatoa. Lakini unataka kuona watu kila wakati watu wamekufa na kansa, kila wakati wamekufa na ugonjwa mwingine. Lakini kwako itakuja kama measles. Uandike siku ya leo. Itakuja kama measles ama chicken pox, imalize kabisa. Wakati utakuja kustuka wasema, oh, ninafanya nini? Itakuwa too late. Kwa hivyo saa hii ukisikia sauti ya Bwana, tubu na umrudie. Usije ukasema ingakali hivi na hivi. Maandiko yatuambia aliye na mwana ndani yake hawezi akashindwa na majaribio. Lakini aliye asiye na mwana ushindwa na majaribio. Usije ukasema niliokoka nikakufuata Yesu Kristo lakini nikafika katika, lakini kwa Baba hakuna lakini. Kwa Baba kuna wakati umeamua kusimama katika neno, simama ya kwamba utasimama. Kwa na msimamo wako. Mke wako hatakutoa, bwana yako hatakutoa, mama yako hatakutoa. Lengo yako ni ya nini kumtafuta Yesu Kristo? Mnisike vizuri wa mama. Msiende mkasema mimi hakuna mtu atanitoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila jambo unaotenda, ewe mtoto, ewe mtu mkubwa, chunga sana. Bwana amekasirika na nchi. Kwa sababu katika hii safari ni refu, hatujafika hata nusu. Tuko inafaa tusikane mikono katika hii safari. Ndio tupate kuimarisha ile mlima. Ndio tupate kufika ile mlima tukapande. Ndio tupate kupokea ile ahadi ya Bwana. Lakini kumbuka ya kwamba kuni moja haiwezi ikawakisha moto. Upendo usipende. Na figa mbili iwezi ikapiga chakula. Hata gasi unaona inakuwa na ngapi? Gasi inakuwa na ngapi? Halafu kwa nini inakuwa tatu? Wewe fikiria. Kwa nini hawajaweka mbili? Kwa sababu ni digital. Fikiria ni kwa nini?
Chiko inakuwa na ngapi? Wewe fikiria ni kwa nini? Ile ya kupiga chini mawe 3, chiko 3, kasi 3. Uwe picture. Ukienda ukae vizuri upige chochote ni kwa nini? Umulilie Baba. Kwa sababu yeye ako ready kukupokea. Yeye ako ready kukusamea yale makosa unayofanya yote. Kwa hivyo ukisikia sauti ya Bwana usirudi nyuma. Tusije tukae na roho kama ya Kaini. Kaini alikuwa mgaidi sana. Hata wakati alipoulizwa na Bwana, wapi ndugu yako? Alisema yeye sio nani? Alisema yeye sio nani? Hii ndio kisasi tuko nayo saa hii. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Ndugu na ndugu wamalizane, dada na dada wamalizane, marelative wote wamalizane na watafaidika. Hata ukiwa ndugu yako uwezi ukakaa. Na kitu kitao tu napenda kusema, chifunie ile sambo umenunua peke yako. Unasema nilienda nikafanya mchengo, nilienda huko nikakaa kwa masini nikanunua. Be proud of it. Bwana Yesu apewe sifa. Ujue hiyo roho imeingia kwa sababu ile roho ya Kaini wakati aliua Habili, damu ilimwagika na Bwana na Mungu akamlaani akasema hiyo damu inalia wapi? Kule mchangani. Kwa hivyo wote wanaokuwa na hiyo roho ya wivu wako na roho ya Kaini. Hawakutubu. Hakuna mtu atatubu kwa niaba yako, lazima wewe utubu, umulilie Bwana. Wacha ile maombi ya kubatiza, ni maombi ya kuomba, utaomba tena. Uambie Bwana, wewe umeasi, umeenda kinyume, umetenda yasiyofurahisha, kwa sababu matendo yake yako, umwambie mfurahishe akiwa kiti yake enzi. Anataka yale matendo ukitenda iliyo nyema, ukipata mwenzako amerarukiwa unamfalisha nguo. Malaika wakiwa katika kiti yako enzi wanapeleka ripoti yako, wanafurahia. Wacha kufanya matendo ile akiwa katika kiti yake anamwaga machozi. Na maandiko yananiambia akimwaga machozi akiwa anakaa umelaniwa. Tunajua hayo. Tunafanya kwa sababu tumefika. Unajua ikifika saa 9 kutakuwa na nini? Hakuna mtu ajuae. Kwa hivyo kila dakika be ready. Be ready kutenda yaliyo haki mbele ya macho ya Bwana. Na hata wale walio karibu wanao waguswe wabadilike. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Tenda kile kitendo kinaweza kumtukuza Bwana. Akiwa huko chuo anafurahia. Anasema nifanye ache. Huyu mtu wangu, huyu amefanya vizuri. Huyu mtoto wangu, nifanye nini? Nimrudishie nini? Unajua ukitenda mazuri amekuwekea akiba yenye iozi. Hata maadui wakizingika wakiwa ni 300,000 hawezi wakaitikiza. Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi wakaigusa kwa yale makubwa Bwana anatenda kwako. Kwa yule anayosimama imara na kutenda yaliyo mema. Kwa yule anazidi kumshukuru kwa kila jambo, yeye hawezi akakosa kumtendea mema. Katika maandiko ya tuambaga Galatia, tenda mema kwa wale wanaotenda mema, hasa wale wako waamini wa Yesu Kristo. Natuambia hivyo. Hasa kwa wale wanaomwamini Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Mbona hajatenda wale watenda wanaenda kwa waganga watendee mema. Wakienda kwa waganga na wewe unaambatana nao, baadaye unasema nilijaribiwa, hata alikuja akaniambia sijui vile nilikuwa. Wewe una mwana wa Mungu. Majaribio inashinda yule ana mwana wa Mungu ndani yake. Lakini ukiwa na mwana wa Mungu ndani yako, majaribio huweza kukushinda. Unakuwa wa kwanza kuwa na roho ya kusamea. Unakuwa wa kwanza kuwa na roho ya upendo, vile yeye alikuwa upendo. Alikuwa upendo ndiye akatusamea dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Upendo ina nini? Ina kigeugeu, ina fitina, ina masengenyo. Upendo ni upendo wa Baba. Sio nikigeuka huko kando naongea kinyume juu yako, Lakini kuwa karibu na kufanya nini? Akukumbatia na kuambia nakupenda, eh? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni Mungu. Ndio kwa sababu alituma mwanae wa pekee ndiye akaja akafa kwa ajili ya dhambi yangu na yako. Kwa hivyo upendo wa Yesu Kristo unatakikana na una kiweuyeu. Upendo una masaka, upendo una kupatiza. Bwana Yesu apewe sifa. Hata maandiko yatuambia tukue na upendo kwa maadui yako, ndio upendo wako pigana na vita yake. Bwana Yesu apewe sifa. Mama wangu wa kiroho anaitwa Sara alikuwa ananiambia, msichana kwangu, kuwa na upendo, upendo pigana na vita ya maadui yako. Upendo una kiwewe, una mashaka, una mhangaiko. Ni upendo wa Yesu Kristo, sio upendo wengine. Sio ndakupenda kwa sababu ulininunulia gari kubwa nikatembelea. Sio nakupenda kwa sababu, nakupenda kwa ajili ya upendo wa Yesu. Mnanielewa? Lakini tuko pamoja. Sio upendo kwa ajili unitendea kitu, upendo wa Yesu Kristo ukae ndani yetu. Ndio wakati wowote apate kutuinua. Upendo hasa kusikia mwingine ako hali mahatari mwatu, hata akiwa alikuwa unakimbia hospitali unamuona tu. Hiyo ni kumwenye sana uko na upendo ndani yake. Hata ufikiri alifanya nini, aliongea. Wacha kubebana mizigo. Kwa sababu mwenye kukwaza na mwenye kukwazia njia ni moja. Wewe ukiwa unabeba ya kwamba nilikosea na yule pia anajua nikukosea, njia yao ni moja, mko na yeye. Upendo, naelezea juu ya upendo wa Baba. Hauna gharama, hauna majivuno, una masengenyo, una vitina. Upendo, mwenye anakupenda anakuja kama umekosa anakuambia, ai dada yangu, kaka yangu, ndugu yangu, uko nimeona ni mbaya umefanya. Sio acha aenda angamia. Yesu anasema mimi nilijua, hata nilijua hata toboa, hata nilijua mtoto hata maliza sura hata ingia kwenye pangi. Hiyo sio upendo ulio nayo. Upendo wa Baba ni wakaribisha na upendo. Upendo, kama unapenda mtu, wacha kumvisha dhambi. Mwambie hapa na hapa. Ndio wengi wanakataliwa kwa ajili ya kuongea ukweli. Mwambie hapa na hapa ni mbaya. Na muelekeze katika upendo, mwambie inatakikana hivi na hivi. Na kama una uchuzi ya kwenda kwako usikimbie, muombee. Bwana Yesu apewe sifa. Uko kuonyeshana umemwombea. Kuonyeshana uko na upendo, hukutaka angamia apotee. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. 7. Tunaenda 8. Rehema zake zimekoma hata milele, hadi yake imekwisha hata vizazi vyote. Hiyo ni maswali Daudi alikuwa anajiuliza. Kwa yale yote amepitia, ameenda hivi na hivi, na vile Bwana Yesu alipomwangalia, alipokuwa anamtendea, naye yote yatakoma, rehema zake zitakoma, hadi zake zitakwisha hata milele. Hiyo ni maswali alipokuwa anajiuliza. Wewe mpendwa, mahali huko unajiuliza maswali gani? Ulilia usiku na mchana, Bwana akubariki na kile ulikuwa unataka. Hakakuinua mahali huko kazini, hakakulinda mahali ulikuwa na magonjwa, Bwana akaondoa magonjwa, hakakufungulia njia ukapata mke na watoto. Wewe unafikiria nini haya? Na ukasema Bwana ukinibariki na watoto nitawalea. Na lakini unawalea kweli? Unajua ukiwa na senti kwa mfuko na mtoto atoka akiwa na njaa analia, umelaniwa. Kwa nini nasema hivyo? Uko naye utaki kununua hata skonchi moja akule, mtoto analia njaa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe unaenda unafika kwa hoteli unakula. Unaacha mama na ile machozi ya mtoto inaweza kukuondoa hata kwa kazini. Ile machozi ya mtoto itakuondoa hata kazini. Kwa sababu unasema uko, ukisema wewe hauna, unajichususa. Kaa kama wa Nigeria, kama hawana wanasema we are temporary bro. Kaa kama wa Nigeria bwana. Ya wewe unasema nimekwisha sina. Na usiongee kwa akaunti yako uko almost 50,000 kwa account.
Unasema unaapa. Si utumie vile wa Nigeria wanasema wako temporary block. Wacha kujisusa. Bwana amekuomba ndio pate kumuinua. Ukijiinua kama amekubariki, na yeye atajiinua akiwa katika kiti yake enzi. Unamuinua kama amekubariki, ukijiinua na yeye anainuliwa akiwa katika kiti ya enzi. Lakini ukiwa nao mwambie hakuna hata. Bwana Yesu apewe sifa. Anahuzunika sana, unajisusa. Unaambia mtoto sasa, Bwana apewe sifa. Tupigie Kristo makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Unaambia Bwana sasa ukipita hii mtihani nitakuchinjia kuku. Lakini wengi niuliza chingu hawakuchinjiwa kuku. Na ulikuwa umemwahidi. Sio kuku, mbuzi bwana ya mwezi mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa anazidi kukumbusha, dadi, ulisema utachinja mbuzi lakini nimeona kuku. Na yeye alitaka ile mguu achome wiki moja akikula pole pole anakata na ki. Na hiyo mwenunue ile kawaya mesi. Anaweja kwani ni siri? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Yesu wako na sisi ni mparosi za Bwana. Sisi ni matajiri. Bwana, wacha kujisusa, kile ulicho nacho jivunie nayo. Unajua nilifurahia watoto wa CBC wengi walinipigia simu. Wakaniambia Bishop tumepasi na ile keki yetu tutakula. Tuwapigie makofi. Kwani keki, kwani mkinipatia 100 100 sintanunua keki? Mnataka nitafute baraka peke yangu? Okay, mumeitika. Mmepitia mtihani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kama uliahidi mtoto mbuzi, chinja ile mbuzi bwana. Wacha kujisusa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mkatie na yeye ajisikie, hata akirudi kama wewe busy akumbuke tuliambiwa keki na ndio tumeambiwa. Kwa hivyo next round tunataka ile ng'ombe. Watakuwa very hard. Unafanya nini kwa watoto? Wasomi wako mnafanya nini kwa watoto? Motivate. Good. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hata ukienda hospitali umwambie, ai, mzee wa kanisa umekonda hivi, unamgusa gusa, huyo mtu atatoka kwa kitanda. Atatoka kwa kitanda. Ai, ukifika hospitali mwambie, ai, nimeona you are very, uko very handsome, uko karibu kutoka hapa. Nimeona uko vizuri, atachisikia. Hata chakula alikuwa anakataa ukula ataku. Lakini wewe ukienda umpatie moyo, atapona haraka. Uchui stress inaua mtu. Inamaliza mtu hata ukula asikule bwana. Kwa sababu akiangalia kona na kona nyingine haoni mtu wa kuja kumuona. Anakaa kivyake, lakini anachipa imani kwa sababu yeye yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hata jirani yako akiwa mgonjwa, enda muangalie ndio mpatie moyo bwana. Hata ikiwa familia iko Runda, atafanya nini? Atajua niko na jirani karibu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja lakini. Bwana Yesu apewe sifa. Keki tutakata. Oh, tupige Kristo makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Furaha niko nayo ni furaha ya ajabu, lakini ni ya Yesu Kristo kwa sababu ya ile uchumba anapeana. Kwa hivyo hataki sisi tupotee. Anataka sisi tuishi katika neno. Hataki tupotee. Furahini kwa kila wakati. Mwabudini Bwana vile unataka. Mwambie Bwana, sasa nakuja kwako. Najua ya kwamba wewe ubadiliki, lakini ikiwa nimefika nimebadilika, uniguse tena. Unajua yeye habadiliki. Mwanadamu anaweza kubadilika. Mwanadamu anaweza kuenda anampapasa papasa, lakini yeye anasimama imara. Mwambie Bwana, mimi ni wako na najua vyema. Unajua ulegevu wangu katika maisha yangu. Nafikiri nataka kutenda yaliyo haki, lakini napata natenda maovu. Wakati nakuanga katika maombi chuoni, Bwana Yesu apewe sifa. Naletewa dada mmoja anaomba na huzuni sana, anataka Bwana amkomboe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Hiyo ndio maombi yanatakikana. Analia na uchungu.
Lakini usikufe moyo. Bwana ako katika safari. Hako katika safari kufika ile namba yako. Ndiye akukomboe. Usione masako umeomba uone mabadiliko. Lakini uacha leo nikupatie himizo ya kwamba Bwana lazima atakukomboa. Bwana lazima atakata kila minyororo inayokuzuia usiguze vazi yake. Yeye atakuja akiwa simba wa Yuda. Yeye atararua kila mipango yote. Atapasua kila nyungu mbele yako ndio ukombolewe. Kwa hivyo usichoke kuomba. Useme Bwana, nimeomba katika hii familia yangu, nimeomba katika familia nilipozaliwa, nimeomba katika familia nimeolewa, sijaona mabadiliko. Siti kuomba kwa sababu Yesu Kristo ako hai. Alishinda kifo na mauti. Maandiko yatuambia yeye ndio mshindi kwa kila jambo. Yeye ukucha wakati ufaaro. Wasee wa kale walilia wakasema manabii wameuawa, watu waaminiwa wameuawa, tumepaki sisi. Wakaambiwa tulia mpaka nimalize. Kwa hivyo na wewe usikufe moyo. Yule unaomba ukililia boma yako, yule unaomba ukililia boma ya familia yenu, yule unaomba ukililia katika ndoa yako, usikose kuomba. Kwa sababu umeona amechelewa. Lakini wacha nikuhakikie leo, Bwana hajachelewa kusuka kwako. Zidi kuomba, zidi kujipatia imani. Katika safari hii ni nzito kwa wale hawamwamini, ni nyepesi kwa wale wanaomwamini. Bwana Yesu apewe sifa. Twende katika 9. Mungu amesahau fadhili zake, amesusia kwa hasira rehema zake. 10. Nikasema ndio udhaifu wangu huo, lakini nitaikumbuka miaka ya mkono wa kuume wake aliye juu. Hata Bwana akisahau hayo yote, najua ya kwamba hatasahau, lakini Daudi akasema ataikumbuka miaka ya mikono ya kuume wake juu yake, vile Bwana alipokuwa amemtendea. Hata angalia nyuma, hata akiwa anazidi kuomba ataona jawabu, leo atacontinue kuomba mpaka Bwana aitike. Na wewe nakuambia zidi kuomba mpaka Bwana aitike. Usije ukarudi nyuma kwa sababu umeona mwingine ameomba Bwana ameitika, wewe hajaitika kwako. Zidi kuomba mpaka aitike, msumbue. Mimi napenda kuambia wanafunzi, mimi mwalimu wangu hesabu nilikuwa namsumbua mpaka anatoka kwa darasa, naenda. Wewe msidi kumsumbua huyu Mungu wako. Mwambie mimi nakuhitaji kwa sababu nakupenda na mimi pia ni wako, unanijua. Udhaifu wangu unanijua vyema, lakini unitie nguvu na imani katika hii safari. Yeye aache watu wake. Unaona ya kwamba Daudi akasema alijua yeye ni mdhaifu, lakini hata sahau ile mkono ulikuwa juu yake ulipomkomboa. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye hawezi akalegea, na wewe Mkristo usilegee kwa kila jambo unayotumaini nalo. Kaa katika Yesu, kaa katika neno, kaa katika maombi. Zidi kumuinua huyu Yesu Kristo ndiye apate kuinuliwa juu. Tenda yaliyo mema ndio pokee yaliyo mema. Usitani ya kwamba utatenda yaliyo maovu upokee mema. Hakuna wakati utapanda mboga ya sukuma uvune spinach. Lazima uvune ile sukuma ulipopanda. Tuko pamoja? Kwa hivyo tenda yaliyo mema ndio Bwana akujibu. Wakati unaofika atakujibu. Anasema yale unayotenda yaliyo mema anaweka kwa akiba. Kuna wakati atakurudishia, hata wewe utashangaa, hata wale wako maadui wako wataachwa vinywa wazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usiache kutenda yaliyo mema kwa sababu jirani alikukasirika. Usiache kutenda yaliyo mema kwa sababu yule umekaa naye muda mrefu ameanza kuonyesha mgongo. Usianze kutenda yaliyo mema kwa chini yule semeji yako ulisomesha akamaliza form 4. Hata wakati wako walifika wanataka kusomeshwa akakupatia mgongo. Hiyo sikusirike. Ni wengi wako, si wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo usiache kutenda mema, tenda mema up to the last minute. Mwite Bwana kwa sababu anasema yale unayetenda mema amekuweka akiba. Wakati ataachilia, maadui, marafiki wataweka vinywa wazi. Watashangaa, watasema umeenda Kitui, watasema umeenda Tanzania, lakini ungali na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ungali na Yesu kwa sababu anasimama wima kwako.
Kwa sababu yeye ayumbeyumbe kama mwanadamu. Anaweza kukwambia leo nitakusaidia hii, kesho akwambia nilipofikiria sana nikapata mahali nilikuwa na kuna giteri nilikatwa zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Kweli atenda yaliyo mema pekee mema. 11, nitayakumbuka matendo ya Bwana, naam nitayakumbuka maajabu yako ya kale. Pia nitaitafakari kazi yako yote. Haleluya. Akasema atatafakari. Hata ikiwa nazidi kuomba cha mjibu, hatapungukiwa na imani. Na wewe Mkristo mahali ulipo, wacha kupungukiwa na imani. Wacha kuona mateso baada ya kumuona Bwana. Na ile mateso unaoona ndio chakula ya kiroho, ndiyo inafanya uombe zaidi bila kukoma. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Hata kwa kazi omba zaidi. Huyo customer moja akienda, Bwana ataleta 10 juu yake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Akienda mmoja, wacha ukata maombi kwa sababu umesikia customer amegonga. Hata ataleta 10. Ura akaenda mmo. Kwa sababu shetani anajua saa ile unaenda kupokea baraka, disturbance inakuwa. Saa ile umefunga ile mlango yako, mgeni anaingia, sio mgeni mbaya, mnielewe tafadhali. Saa ile anakuja unasikia mlango unagongwa kufu. Maliza maombi yako Bwana. Wacha kukata maombi. Wacha kukata, omba ya kwamba utaomba tena. Wamwambia hata yeye Mungu unasikia kuna mgeni kwa mlango, lakini naomba utulivu. Akae mpaka nimalize maombi ya. Hey, wacha kukimbia. Itakuwaje? Omba. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni mzee ametoka sasa, unaambia Mungu mpatie utulivu nimalize. Iko hivyo. Kuwa na imani, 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 yani imani sio kitu ya kupapasa. Nataka imani ya kujengwa, imani na upendo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko atuambia yeye akasema, naam nitakumbuka maajabu yako yote, yako ya kale. Pia nitatafakari kazi yako yote, nitawasiwa habari ya matendo yako. He Mungu, njia yako hii katika utakatifu. Ni nani aliye Mungu mkuu kama wewe? Unasikia vile Daudi anamtukuza? Anasema yeye atatafakari yale maajabu amemtendea. Atatafakari jinsi vile yeye amemweza, kwa sababu matendo yake ni makubwa. Akaulize yeye Mungu, ni nani kama wewe? Ni nani kama yeye angekuokoa mahali ulikuwa hatarini? Labda ulikuwa njiani, ajali ikafanyika mahali pale ukatoka ukiwa mzima. Bomu ililipuka Nairobi na ukatoka mahali pale watu wakakufa wengi. Mahali pale ugonjwa wa COVID-19 iliongea, lakini wewe ulisurvive hukuguswa na COVID-19. Bwana Yesu apewe sifa. Na vile nilikuwa naona eli tulikuwa nakaa watu wanakohoa zaidi. Magonjwa mbaya iliingia lakini haijakukuta. Kwa hivyo ni vizuri kumuinua Bwana, kumwambia Bwana yale umenitendea. Masura inachomeka lakini mtoto wangu amesoma mpaka amaliza, hakuna sura ilichomeka mahali alikuwa. Kwa hivyo umemkava na damu yako, umemlinda mpaka wakati huu. Mahali yako angalia Bwana umemtendea. Ni gani hiyo maajabu Daudi alikuwa anatukuza huyu Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Lakini nilikuja kugundua ya kwamba kutukuza Bwana ni kipawa. Kuna wale wakiinuliwa kidogo wanasahau hata mlango wa nabii. Wakiinuliwa kidogo wanasahau hata walikuwa wanakuja huko Mukuru kwa Njenga. Huku kuna baraka Bwana. Huku hata matajiri wale wajua wajui kama kuna kanisa iko Mukuru kwa Njenga. Na hapa kuna baraka, wakibarikiwa wanaenda wanasahau. Wanaenda Runda, makanisa ile kubwa kubwa, si ndio? Si mnayajua, kwani ni uongo? Wanaenda Runda, wanaenda Nairobi, lakini hawajui kuna baraka huku Mukuru kwa Njenga. Tunabarikiwa zaidi. Tukiomba Bwana anasimamisha hata yale yalikuwa yanatendeka maovu. Kwani unafikiri mtu wa Runda anakuombea? Sio mtu wa Nairobi anakuombea. Ni mtu ule ule mlio hapa. Mnajua shida mlikuwa naye. Ndio nasema ukitoka hapa usiende ukasahau mwenye mlikuwa na shida na yeye. Sasa hiyo unafanya kofia hivi unamwangalia. Unafaa miwani ile hawezi kutambua wewe ni nani. Na mlikuwa na shida na yeye mkiombea. Ni uongo ama ni kweli? Usije ukasahau.
Kitu kimoja naimisa wa Kristo, usichokasahau ile shida uliyokula na yule aliyekula karibu na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Mkumbuke ndio Bwana akukumbuke siku yako iongezee. Mkumbuke ndio Bwana asidi kukupatia afya, asidi kukuinua, asidi kukupanua. Unaelewa nikisema kupanua? Familia yako inapanuka zaidi, inabarikiwa zaidi. Kwani wewe peke yako utabarikiwa mpaka ukuwe mzee? Watoto wako wote wapata kupanuka, wabarikiwe. Kwa hivyo ukiwa mahali hapa, maombi yetu yanasikika. Kwa hivyo ukitoka mahali hapo usisahau. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikia mmoja akisema huko huko tu kanisa sitaenda mahali pale, sasa nitaenda ya Nairobi. Sita, unakanyaga mpaka sasa hii. Esther, unakanyaga matope mpaka Mukuru kwa Njenga. Na akumbuka hapa ndiye alibarikiwa. Ndio sasa anaonekana kuwa mtu. Ole wao wale waliosahau mahali walianzia. Ole wa? Hey. Mliomba nao, mkakula nao, mkaliana nao. Leo hali si uko na shilingi 5? Niko nayo sika hivi. Sijui kama unatumiwa hiyo 5. Ule rafiki yako aliyekusahau. Unajua tunataka tufunguliwe macho tuone. Tunatoka wapi wapendo, tunaelekea wapi? Tunajifungia wapi baraka? Tunaona tunazunguka. Unajua tunaambiwa kwamba mtu mchinga. Unajua Bwana anaingia ndani yetu tukue werevu. Yesu Kristo hawezi akaingia ndani yako ukae mjinga Bwana. Ndio naambia watoto hawasomi wakae wajinga, wanasoma wakuwe werevu. Ara? Bwana Yesu apewe sifa. Ana focus mbali. Anasema usisome, ukimaliza hapo unasahau baba yake na mama yako. Ati unasema sasa ni maisha yangu na mke wake na mume wangu. Hapana. Unakumbuka vile alikubeba kwa mgongo. Uchumbe, hiyo ni uchumbe. Tuko pamoja. Hiyo ni uchumbe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Bwana ametuunganisha kwa ajili ya sababu. Na katika hiyo sababu lazima tufanye matendo mwenyesa ya kwamba tuko pamoja. Yeye utamuona hapa duniani, hapa chini umtendee mema. Lakini yule ulio karibu na yeye, jirani yako, rafiki yako, mtendee yaliyo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe akiwa katika kiti yako Yesu akutendee yaliyo mema. Hata ukisema yule rafiki alinisengenya, hakanitusi sina mume, hakanitusi sina mke, lakini sasa amelala mahali yako, endo muangalie. Bwana ataona kweli yule ni mtu wangu, atakutendea mema. Haleluya. Tupigie Kristo makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. 13 inatuambia 14, wewe ndiyo Mungu afanyaye maajabu. Ulidhihirisha uwezo wako katika mataifa. Kwa mkono wako umewakomboa watu wako, wana wa Yakobo na Yusufu. He Mungu, yale maji yalikuona, yale maji yalikuona yakaogopa, vilindi vya maji vinavyo vikatetemeka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni jinsi Daudi alikuwa anamtukuza Mungu wake. Wewe si chu mpendwa, ni jinsi gani unaomtukuza Bwana? Wakati unaokaa ukifikiri kutenda kitu fulani, unaambia nini Baba? Ama unaamuka tu unakimbia. Ama unaamuka tu unaenda shughuli zako. Lakini ukae yaani ujipatie muda, utafuti masaa ya kuongea na Mungu wako, ya kumwambia Bwana umenitenda. Hii muda wote nimekaa, hawa watoto umenibariki nao, huyo mume aliyonipea nashukuru. Nani anashukuru kwa ajili ya mume aliyepewa? Mume. Ai, ai, ai. Kuna takana semina Bwana. Wacha kuniangusa wa mama. Kuna takana semina, unasema nashukuru Bwana, yaani unashukuru kwa watoto. Ungepata watoto. Unasema nashukuru Bwana kwa ajili ya mume ulionipea. Icharisi vile alivyo. Yaani kushukuru hata ikiwa ni mrefu Bwana anaweza kumuuza mbadilishe. Hata ikiwa akienda kazini anasema tulikata roni mingi Atakuja mwezi mwingine akwambia pesa ndio hii. Hata akisema umetumia pesa vibaya. Kuna wamama siku hizi wanatumia pesa vibaya kweli. Nataka mje, nataka semina ni vile wakati sipati. Bwana Yesu apewe sifa. Unamwambia Bwana nimeshukuru kwa ajili ya mume ulionibariki nayo. Vile alivyo. Unajua napenda mama mmoja nililea katika kiroho, alikuwa anaitwa Wamboi. Wakati bwana yake alichanganyikiwa akaacha kazi ya kwa accountant kwa ajili ya ulevi. Yeye alikuwa anamkimbiza akimtoa nje, anaenda kwa mgombo wa mahindi, anasema mandisi, anasema Bwana nakushukuru kwa ajili ya mume ulionipea. Kwanza lazima pia nakushukuru kwa ajili ya watoto. Ara. Kwani watoto watakuwa wazuri mume akuwe mbaya? Hiyo ni uongo wewe. Acha kiwe maroho ya Delila mnailipuka, mnaikataa. Na wewe hata mzee unasema nashukuru kwa sababu mko uliyenipea. Ajui kutumia pesa vizuri, mpatie kima na busara ya kutumia pesa. Kama unaona atumii vizuri. Anapeleka wapi? Kule kusimuni ama anapeleka kule? Kwani ulimtoa msituni? Ukutoa mama kwa msitu au kupata kwa msitu ama ikuacha wa mama? Ukitaka ubarikiwe, angalia, mnanielewa lakini? Ambia Bwana nashukuru kwa ajili ya huyu madam ulinipea, Nashukuru kwa ajili, uweze ukashukuru ya watoto, kwani watoto walitoka hewani? Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ushukuru, ndio Bwana aona uko ready kukaa na familia yako. Uko ready kukaa na mume wake na mke wako. Uko ready kukaa na hao watoto, Bwana watembelee na wabadilishe. Yaani kuna yule alizaliwa kama malaika. Kuna yule alikuja kama Yesu. Alafu ni kuongea. Bwana Yesu apewe sifa. Sio wakati unampunguzia gharama ndiye anakuwa mwerevu. Anakuwa anajua. Sasa ile ndio unamweka akuwe mbaya kabisa. Lakini shukuru Bwana. Kwa sababu katika maandiko yatuambia yeye ni kinini? Kiumbe ki? Na wewe mama usiarasi watoto. Mwambie ati anafanana kwa mama yake. Mama yake na nini yeye amekuzalia? Tuko pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Tujue vile tunatafuta upendo wa Yesu. Tukae katika upendo, tukae tukachuane ya kwamba tuko nini. Ndio mkikaa katika upendo mnaenda kufanana. Bwana Yesu apewe sifa. Ule upendo wa Yesu Kristo. Mimi naelezea juu ya upendo wa Yesu Bwana. Sijawahi upendo ati kuachilia na kuachia pocket money mingi. Na kuambia upendo wa Yesu. Awa hana, awa ako nayo, upendo itumizwe. Bwana Yesu apewe sifa. Awa ako nayo, awa hana. Upendo fanya nini? Upendo wa Yesu Kristo. Sasa upendo sasa na unajaa kwa mfuko. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Mawingu ya mwaga maji, mbingu nazo zikatoa sauti. Mishale yako nayo ikatapakaa, sauti ya radi yako ikawa katika kisurisiri. Unaona huyu Mungu wetu ako na uwezo na mamlaka. Tunaona ya kwamba maji yalimtii na yakaogopa, yakateteme, yakatawanyi. Wakati Yesu Kristo alipofika mahali pale, alinena na Mungu, yeye akaitika kupitia yeye. Musa alipofika mahali pale, alinena na maji ikafanya nini? Kupitia nani? Kwa hivyo huyu Mungu tunaabudu ako na uwezo na mamlaka kubadilisha nyumba yako. Ako na uwezo na mamlaka kubadilisha watoto wako. Ako na uwezo na mamlaka wa kubadilisha, wa kuponya na kuinua. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo usihangaike, usio na masaka ndani ya moyo wako ya kwamba utafanya nini kesho, itaendaje. Unajiwekea vikwazo kwa nini? Na yuko hai, alikufa na akafufuka. Alishinda kifo na mauti. Kwa nini uko na shaka? Wanasema wale wako na masaka wafanye nini? Warudi nyuma.
Kwa sababu watakuja kupiga wengine katika imani, na kuna paradiso na jehanamu. Sijui kama unawasa nini nikiongea hivyo. Kwa hivyo kwa Yesu Kristo hakuna tafadhali, ni wewe uamue ni wapi utaenda. Lakini uwezo ukasimama kama fisi usitobe. Lazima uamue utaenda wapi. Wewe mulilie Bwana, mwambie nataka kutenda yaliyo mema lakini naasi. Usikose kumwambia hivyo mpaka mwisho. Mpaka itike, msumbue. Mwambie Bwana, mzigo wa shetani umenilemea. Mimi yani omba kwa kwamba dada yangu, ndugu yangu, utaomba tena. Maombi yale mazito ya kumgusa akiwa katika kiti enzi, na yeye apate kutenda makubwa. Ongea mpaka yeye aguswe. Usiombe mara mbili useme nimeomba sijaona mabadiliko, mume wangu ni mlevi, akipata pesa anaishia huko, pesa hakuji naye kwa nyumba. Sasa wewe umeanza kufanya sasa, kwa sababu naomba pesa hivi kwa nyumba, nitamtai msaidi anakuwa kwa kazi kabla hajaingia kwa baa, na namnyang'anya. So hiyo sio sura ya Mkristo. Sura ya Mkristo ni kuomba, kupiga magoti. Bwana Yesu apewe sifa. Ningependa ningeona kila mtu magoti yake kama iko na alama kama anaombanga. Mimi najua watu wanaomba. Hii magoti yanakuwa black. Inakuwa black. Mtu anaomba, magoti yanakuwa black. Huyo ni muombaji. Au uambie unaomba kuangalia magoti yako. Naona wite unajipaka mafuta. Iko sawa. Unaomba ukimuita Bwana kumwambia mimi nataka kutenda yaliyo mazuri, lakini siwezi. Bwana unisaidie. Unirehemu, nataka unikomboe. Bwana nakuhitaji. Hata ukimaliza kukaa ukikaa unasikia uwepo wa Bwana ilitoka. Imefanya nini? Imeingia. Unamtafakari vile makubwa amekutendea tangu kuzaliwa mpaka wakati huu. Ametenda nini katika familia yako? Ametenda nini mpaka wakati huu? Ndio Bwana anaona kweli umeamua kumfuata. Lakini sio mara mbili tatu unasahau. Omba ya kwamba hautaomba tena. Bwana Yesu apewe sifa. Umeme uliangaza ulimwengu, nchi ilitetemeka kama kutisika. Njia yako ilikuwa katika bahari na mapito yako yalikuwa katika maji makuu. Hatua zako hazikujulikana. Uliwaongoza watu wako kama kundi kwa mkono wa Musa na wa Aroni. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia alimalizia akasema, hiyo ni sifa na shukrani simrudie Bwana. Kwa mkono wako wa Musa na Aroni aliongoza watu. Lakini Daudi achatuambia hapa ya kwamba Bwana ndiyo alishuka na kuongoza watu. Alitumia nani? Alitumia watumishi wake wale alioteua. Kwa hiyo apewe sifa na Bwana ainuliwe. Bwana awabariki.
Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, umepewa wazazi na Bwana Mungu. Tuomba wazazi mutufundishe ile njia ya kweli toka kwa Mungu, na sisi hatuwezi kuisahau, na sisi hatuwezi kuisahau.
Kwa majina ni Jose na niko na memory verse. My memory verse comes from the book of Ephesians 6 verse 1. It says, "Children, obey your parents, for this is first commandment with a promise." Asante.
My name is Yvonne and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Ephesians chapter Genesis 4:4. It says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice."
My name's Ian and I have a song. Look to Jesus and believe. Look to Jesus and receive. Whatever you may need, you will surely receive. Look to Jesus and believe. Look to Jesus and receive. Whatever you may need, you will surely receive.
My Is Mintos Gesare and we have a song. Miti ya yumba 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 yumba, miti ya yumba yumba, onyesha Mungu ni upendo. Samaki baharini, rini, rini, samaki baharini, onyesha Mungu ni upendo. Miti ya yumba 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 yumba, miti ya yumba yumba, onyesha Mungu ni upendo. Asante.
Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, nguru na vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea kote duniani, ndege huimba na wasikia, viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
My name is Ivan Obiri and I have a song. My Lord of grace, my Lord of mercy, you are my Savior, my Lord of victory. When I bow down to pray, oh Lord, I thank you because of the love and faithfulness. My Lord of praise, my Lord of mercy, you are my Savior, my Lord of victory. When I bow down to pray, oh Lord, I thank